Wanaume humu nchini na walikuwa na haya ya kusema.
As the world celebrates the World International Women's Day, I've got this message for the women fraternity and also leadership around the world. Women should be protected from every kind of aggression, meaning gender-based violence has become a problem in very many countries in Africa and also in other parts of Asia and also Europe, everywhere around the world. So it's our duty as men to really protect women against all this kind of abuse and aggression.
On this day of women celebrations, I would say that it's a fantastic day because I believe that women, no society can rise above its woman. And to every child, when you hear a small child saying mama, it means God. Somebody who provides for them, cares for them, and without them, they mean nothing.
Napongeza celebration ya women, nimekuwa nafuatilia vile niko hapa nchini. Nimeona kuanzia waanze hii mambo yao kuanzia Beijing, sijui Beijing ngapi, mambo ya gender violence, mambo yao ya kutafuta uongozi. Women general in Kenya wamesonga songa na wanatambulika.
Basi nami nasema wanawake hoye kote duniani, haswa hapa nchini Kenya, na kongole kwa kazi nzuri ambazo mnazidi kufanya katika ulingo tofauti ikiwemo siasa na nyingine nyingi. Basi.